Uliwachukulia wapi na mlikuwa mnawapeleka wapi? Sasa ni vizuri kwamba utueleze ili hayo yote ziweze kujua, sababu wewe unasema ni nahodha wa hicho chombo ambacho kilikuwa kimewabeba. Sasa utueleze ni wapi mlikuwa wachukulia na mlikuwa mnawapeleka wapi na ndio nini kikatokea.
Tukawapeleka huku Bagamoyo.
Na Bagamoyo wanapokelewa.
Bagamoyo wapokelewa, wakaja gari wakawachukua.
Kwa hivyo kuna gari maalum za kusubirini ili ziwachukue hawa. Na ni magari ya aina gani?
Hata sijui au magari
Ina maana nyinyi mlikuwa mwashushe baharini au mwashusha bandarini Bagamoyo?
Maisha baharini Kuja mtu anachukua ndo anajua.
bandarini
Sababu gari tujue gari gani.
Wapo wangapi uliowachukua?
au tunawachukua pia wapo siku zingine 10 10
Hao wangapi?
au 40.
Hakuna alopoteza maisha njiani?
Na chombo chako ulichokuwa umewapakia ni aina gani?
Ngwanda
Uwezo wa kuchukua abiria ngapi?
ndo 40 40. Kulipa hatujalipa
Mnafanya kazi bure.
mpaka tumalize kazi ndo tutajapewa chetu.
Yaani kweli kuna hili tukio la kukamatwa kwa wahamiaji takribani 40 ambao wote ni wanaume vijana wenye umri kati ya miaka 20 na 25 ambao wamekamatwa katika bahari ya Hindi eneo la kati ya Tumbatu na Kipumbwi wakiwa katika safari zao za kuelekea, kwa maelezo yao kwamba wametokea Ethiopia kupitia Kenya eneo la Vanga na walikuwa wakielekea Bagamoyo ili waendelee na safari yao kwenda nchini Afrika Kusini. Kutokana na kazi nzuri ambayo imefanywa na kikosi maalum cha kuzuia magendo KMKM, kufuatia taarifa za raia wema ambao wametupatia na kuweza kukamatwa. Kwa hiyo nithibitishe kukamatwa kwa hao na vyombo vya ulinzi na usalama tunaendelea kufanya kazi ya kushughulikia uhalifu huo.
Ni raia wa wapi labda?
Ni raia wa Ethiopia ambao wengi wao wamekuwa wakitoka nchini kwao kuelekea Afrika ya Kusini. Mimi niseme tu kwamba vyombo vya ulinzi na usalama tuko macho, na ndio maana unaona kila wanapopita wanakamatwa, na kama hivi karibuni umeona wengi wamekamatwa huko Pwani na sehemu nyinginezo. Kwa hiyo niseme tu hawa wanaojishughulisha na biashara hii hasa wa mawakala, ni vema wakaacha biashara hiyo na kufanya biashara zingine halali, kwa sababu wa hawa wageni hawawezi kupita bila kuwa na wenyeji ambao ni Watanzania pamoja na raia wengine wa nchi ambazo wanapitia. Kwa hiyo kwa upande wetu nichukue fursa hii kuwaambia kwamba ni vema wakaacha kufanya uhalifu huo.
Ni mkuu wa operation wa KMKM. Kama kawaida yetu KMKM huwa tuna vyanzo vingi vya habari. Kwa hiyo kupitia Wasamaria wema walitujulisha kwamba kuna uwezekano wa kupita hawa watu leo. Kwa hiyo tukatoa boti usiku kwa ajili ya kwenda kupatrol eneo na tukategea muda ambao tuliambiwa. Baada ya kwamba muda huo anakaribia kufika eneo, tukatoa boti kwa spidi, ile boti ndogo, na ikawakuta katika position ambayo tuliambiwa watapita muda ambao tulielekezwa. Kwa hiyo tulipowakamata wakawa wagumu kidogo kutaka kutia amri. Kama unavyojua watu wakati mwingine wanakuwa sometime wana changamoto zao. Kwa hiyo wahusika wetu walikwenda na boti ndogo wakatujulisha makao makuu. Kwa hiyo kama nikiwa mkuu wa operation nikaamua na nikaomba ridhaa kwa mkuu wangu wa KMKM, tukatoa boti kubwa nikiwemo na mimi mwenyewe mkuu wa operation, ambayo tumezungumza boti ya spidi zaidi na ni boti ya kisasa. Tukatoka kwa muda wa dakika karibu 20 tumefika eneo husika. Kulifika eneo husika, baada ya kuona boti kubwa imefika, kwa wote nao wakaamua kwa laini, tukawachukua tukaingiza ndani ya boti tukawaleta. Eneo tunasema ni inaitwa Zanzibar Channel, yani ni ina kabisa, ni ndani, ilikuwa ni kati ya Kipumbwi na Tumbatu, kisiwa cha Tumbatu kati kati pale ndio eneo ambalo tuliwakuta. Lakini wanatokea wamepakiwa Vanga Kenya, ambayo hiyo Vanga Kenya iko mpakani baina ya Tanzania na Kenya, iko karibu ya mpaka wa Tanzania na Kenya. Kuna mtu kama wanavyosema kwamba hawa wanakuwa kuna maagent wanakuwa wanawatumia kwa ajili ya kukodi vyombo. Sasa huyo mtu ambaye yeye alipata taarifa kwa hawa ambao walikodishwa chombo kwamba kuna chombo kimekodiwa na kinataka kikafanye biashara fulani. Kwa hiyo akatueleza, lakini hata hivyo sisi hatukutosheka na hilo. Kwa hiyo inaonekana hii biashara inafanyika kwa sababu baada ya kuwahoji wakamata wale wahusika waliokuwa wakiwavusha, wakatamba kwa kipindi cha hivi karibuni wao ni mara ya tatu hii ambayo leo ndio tumewakamata kupitisha watu hao kipindi cha karibuni. Huyu ni mtu wetu former ambaye tunakuwa tunamtuma kwa taarifa tofauti.
Yaani alitupa hiyo na ikiwemo nyingine. Kwa hiyo tunakuwa tunamtumia kwa taarifa tofauti. Kwanza serikali tuzidi kuwa makini kama serikali, na tunashukuru Mungu sasa hivi tuko makini sana katika masuala ya ulinzi, lakini vile vile na wananchi wakiona kiashiria chochote ambacho pengine kuna dalili ya kuonesha kwamba kutoka kuna kitu ambacho hakieleweki, kwa hiyo wanatujulisha, kwa sababu sometime unaweza kana tukasema mlinda nchi ni mwananchi. Kwa hiyo ukiona kitu ambacho kinaanza kuleta kidogo mushkeli, basi ni vizuri ukatujulisha.
Wanakwenda safari wanayokwenda. Hiyo ndio taarifa ambayo tuliipata pale. Lakini je, ile biashara ni halali? Sheria yetu inakataa hiyo. Katika miongoni mwa sheria ya magendo nayo imo hii. Sasa ni magendo ya binadamu. Sasa sisi kitakachotuelekeza zaidi ni mamlaka ya kisheria kupitia watu wa KMKM, kupitia watu wa uhamiaji na jeshi la polisi. Wao ndio watakaosaidia hii ni nini. Lakini wakati natoa maelezo yangu na ufafanuzi, mimi nirudi kwa Mheshimiwa Rais. Lengo lake limekamilika la kuweka visiwa vya Unguja na Pemba salama, kwa sababu KMKM hawa amewapatia vyombo ambavyo vina uwezo mkubwa kusafiri, vina uwezo mkubwa kufanya kazi. Kwa hivyo lengo limekamilika. Na kutokana hivi kwamba kazi ya wenzetu KMKM imekuwa si nyepesi, lakini imekuwa rahisi kidogo, kwa sababu sasa hakuna malalamiko ya kwamba sasa vyombo hatuna, usafiri hakuna, hicho kitu hakuna. Jitihada lazima ipongezwe ambao wenzetu wameifanya, na nilitangulia kusema kwamba walioanza kutoa taarifa hiyo ni watu wa kushukuriwa mno, na wanaipenda Tanzania, wanaipenda nchi yao, lakini na watu waliokuwemo. Vinginevyo kama sio wao hili tusingeweza kulifanya. Lakini na juhudi walioifanya ya kuweza kufanya utaratibu mpaka wakaweza kuonekana, kuwapata bila wao kuonekana, kwa sababu nao wana darubini zao, nyingine ziko mkononi, nyingine ziko vifuani. Unajua tena sije hali mbaya, na inawezekana mmoja tu akaadhini pale anatoa taarifa adhana kwamba bandari iko haiko salama, lakini kwa Kiarabu yeye KMKM wanasema kwamba labda mtu anaadhini kumbe anatoa taarifa mpige. Lakini pia hiyo haikusaidia kwamba hili lilofanywa halikubaliki, hasa kwa binadamu wenzetu. Binadamu huwezi kumsafirisha kama mzigo, kama samaki. Hivi kidude kile pale kinaweza kaingia watu 40 kweli? Wanakaaje kile? Una riski maisha ya mwenzio, lakini na wewe unaitumwa. Kwa nini? Kwa nini unaweza unashiriki kwenye biashara ambayo si halali, ni haramu? Kwamba unawachukua watu tena una binadamu wenzio. Hivi tamaa hii iko wapi? Sisi wa Tanzania hili hatukubali. Na nitazama gazeti la leo la Uhuru, na la Uhuru le nilitazama, ipo kesi kama ya watu kama human traffic wametia pale, wanatoka sehemu hiyo hiyo wanaelekea wanakoelekea. Serikali kazi yake kwamba ni kutazama mamlaka ya kisheria dhidi ya hili. Hatuna njia nyingine kwamba sheria itafuatwa kwa mujibu wa hicho kilichofanyika.
Sheria itafuatwa.
Mpaka tutafika mbali zaidi, huko tutakofika mbali zaidi wenyewe wengine watatoa taarifa kujua chanzo kinatoka, kwa sababu hawakuondoka kama upepo, kama wale nzige nzige wamechukuliwa na wingu alafu wanadondoka. Kuna watu walikuwa wanafanya biashara. Kwa hivyo watu tuwatizame uwepo wako ndani ya Tanzania. Haiwezekani wanatoka Tanga, unaona, wafike Bagamoyo. Bagamoyo lazima kuna mtu, ama ni mtu ambaye ni mgeni anafanya biashara, au ni Mtanzania mwenzetu anafanya biashara. Na walisema ni mchanganyiko, wengine wa Tanzania, wengine si wa Tanzania.
Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe YouTube channel yetu Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.